Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya shule, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa kijiji cha Nyololo Njapanda, Mheshimiwa sana diwani wetu, waheshimiwa sana viongozi wa chama na serikali, waheshimiwa sana viongozi wote wa dini, waheshimiwa sana walimu wetu, waheshimiwa sana wazazi na watoto wa darasa la saba wanaotuaga leo na wale watoto wanaobaki wote kwa ujumla, Nyela kamwene, Nyela mnoge.
Amwene Tuwanofu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa shule na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata, mmeongea maneno mazuri sana, hata mimi nimeyapenda. Na Nyololo mko makini sana kwa upande wa maendeleo, nawapongeza na saa ni nzuri, lakini niwapongeze sana wazazi, mko vizuri. Alafu mwalimu mkuu nikupongeze sana. Nimeona kuanzia mwaka 2015 mpaka 2018 hujawahi shuka chini ya 80%. Uko vizuri.
Makofi, makofi tafadhali.
Uko vizuri. Una habari raha ya mtoto na raha ya kuzaa, na mtoto akiwa na faulu mitihani, akiwa anakuletea karatasi amepata 190 ngapi, ameenda sekondari, ameenda chuo kikuu, amekuwa nani, basi sisi wazazi ndio tunafurahi sana. Safi. Na mtoto akisoma vizuri, yani mtu yoyote akisoma vizuri, hata akitembea tu utajigundua hii akili nzuri. Hata akipata ka uongozi fulani utaona huyu mwenyewe. Usio mtu wa kurukaruka, anatulia. Hata akiwa daktari, ukienda kujieleza ugonjwa wako, msikamafu, unajua huyo masomo. Akiwa mwalimu anafundisha vizuri kwa sababu amesoma vizuri. Akiwa diwani anasema vizuri kama diwani wetu. Akiwa mbunge anasema vizuri kama Kigola.
Makofi, makofi tafadhali.
Akiwa rais anasema vizuri kama rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli.
Safi sana.
Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee na maisha yetu kama haya haya. Maisha ya Nyololo yanaletwa sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Kwa hiyo pale ili uendelee, nasikia kuna hela imebaki milioni 1. Singapi imebaki pale? Sio yao pale. Lakini pale nimeona ile nani? Ile tuanze ile nyumba mganga. Mimi nikupe milioni 1 ili uanze na ile nyumba mganga kupaka rangi.
Makofi, makofi jamani, makofi tafadhali.
Na hiyo tutafanya haraka sana. Mwenyekiti wa kijiji, inabidi tumalize hiyo zahanati ishe kabisa kabla ya uchaguzi wa mwezi wa 11. Ila asitokee mtu anatupinga pinga kwa sababu ya zahanati. Alafu hapa Nyololo, kata ya Nyololo, diwani, ahadi ya rais ni ahadi ya mbunge. Ahadi ya mbunge ni ahadi ya kwako. Ahadi ya kwako ni ahadi ya mwenyekiti. Nyololo, kata ya Nyololo, tumetimiza zile ahadi ambazo tulikuwa tumeahidi zote. Tumetimiza 98%.
Yaani kile ambacho nilitamka mimi tushafanya. Kwa hiyo leo naanza upya. Naanza kuahidi tena vingine. Lakini hivi ambavyo naviahidi leo, namuomba Mwenyezi Mungu kabla ya mwezi wa 11 tuwe tumefanya. Yaani kabla ya mwezi wa 11. Yaani hivi ninavyovisema leo, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa tuwe tumefanya. Sasa na nyinyi wachungaji mniombage mwenzenu ili nitimize vizuri. Sasa tena mchungaji baada ya kuniombea ukianza kunicheka mwenzako ili nianguke pale, utakuwa nikosea. Niombe. Unasema, Mwenyezi Mungu, hebu mbariki Kigola atimize ahadi yake. Unakuwa vizuri. Sasa jambo la pili, nimekagua shule. Ni kweli shule ya Imehe ni shule ya siku nyingi sana. Ya siku nyingi mno. Nimekagua kuanzia jengo la kwanza mpaka hapa mwishoni. Mwalimu mkuu, ni hatari. Lile bati sio la kuangalia mara mbili lile. Sio la kuangalia mara mbili. Na mwalimu umekuwa mjanja, wenzako wanaitaga mbunge uwe mgeni rasmi. Sasa kutoka wengine wanaita nani nani, itaga mbunge jamani.
Makofi kwa mwalimu mkuu.
Unabali mwalimu mjanja unaita mzito. Sasa kuanzia leo, Mheshimiwa Diwani,